Sasa nakuomba mwanangu, kuna vitu vingi sana vinakufanya usiungame. Kwanza kukosa muda. Alafu wakati wa kuungama hatui wawazi. Tunaona kama vile padri anahangaika na dhambi zetu sana. Mimi nahangaika na dhambi zangu mwanangu, mimi napeleka wapi? Naenda kwenye shule naungamisha watoto 400. Ndio dhambi za watu kwanza za kwangu zinanishinda. Naanza kushika za kwako nizipeleke wapi? Unajifanya wewe ni special sana. Yaani kwamba wewe ni malaika mpaka na claim yani dhambi zako unahangaika na wewe. Why are you making yourself so special like that? Kwani unajifanya ni wa kipekee kwamba eti mimi ndio ni wa kuhangaika na dhambi zako? Nenda kaungame cha kiburi. Nenda kaungame, jishushe. Nenda kajimwage mbele ya Mungu. Usaidike. Kaungame. Huna maana mambo ya kuahirisha dhambi. Utaungama Jumatatu. Ifike Jumatatu unasema, basi Jumatano naweza nikaenda tu. Naomba uende ukaungame mwanangu. Penda sakramenti ya kitubio. Si kwa ajili ya faida ya padri. Ni kwa ajili ya roho yako. Hatujui siku wala saa. Ni vizuri kujiandaa. Sakramenti ya kitubio. Vijana wengi hawataki kuungama. Kiungama pia tunajificha kwenye amri za Mungu. Nimevunja amri zote za Mungu. Unaona kabisa huyu mtu hana unyenyekevu. Anaogopa kutaja dhambi zake. Si useme nimezini, nimeiba. Na kuna tofauti ya uzini na uasherati. Uasherati ni kutembea na mtu mwenye ndoa. Mtu ana ndoa yake, umeenda kwenye dhambi ya uzinzi, inakuwa ni uasherati. Uzinifu ni wale wa kati yenu nyinyi labda ambao hamjaoa hamjaolewa, ndio uzinzi. Lakini uasherati ni aidha kijana ambaye hajaolewa anafanya dhambi na mtu ambaye ameoa au ameolewa. Huo ndio uasherati. Ungama dhambi, tamka waziwazi mpaka shetani ashtuke. Huyu ujasiri ameupata wapi? Unasema kabisa nimeiba. Uogope, sema. Shetani ashtuke. Wapo mapadri ambao ulikuwa ukisahau dhambi anakukumbusha. Natamani kama mapadri wote tupewe hiyo. Lakini basi ni wachache. Kwa mfano Mtakatifu Padre Pio. Kuna mama mmoja alienda kuungama kwake. Alikwenda kuungama. Yule mama padre akamwambia umesahau dhambi. Yule mama akasema sahau ipi? Akaja kuwaza kuwaza kuwaza. Hakuelewa. Ikabidi akamwambia nenda nyumbani uje kesho. Yule mama akaanza kuwaza usiku mzima, anawaza dhambi gani, akawaza akajaribu. Hakuelewa. Asubuhi wakati anaenda kuchota maji kwenye kisima, akamuona mtoto wake ambaye alikuwa amemtoa mimba. Akamuona kwenye kisima. Yule mama akapiga kelele. Akarudi akaenda kuvaa nguo, akaenda kuungama dhambi ya kutoa mimba. Hiyo nikiongelea hapo kwenu nyinyi, hiyo ndio habari ya P2 na vitu mbalimbali ambavyo mnaringa navyo na vijiti, mnajifanya freestyle free hivi, sio? Haujui hizi hormones, mimi naambia hamjui. Unajua kina mama Mungu amewapa hormones ambazo unaambiwa mwanamke mwezi ukiisha inakuwa ni watu wanne wanaishi ndani yake. Kuna wakati utakuta mood yake imebadilika, ni mpole, asante. Kuna siku utamkuta ni kama mwanajeshi, ya kutoa hapo na Mungu. Kuna siku unakuta nipe sawa, tupo tu. Kuna siku nyingine yaani amekaa kama ni konokono tu, naumwa tumbo, sio kama siende sijisikii. Mwezi mmoja. Wale wanaume kama mjui hiyo. Au sema siku hizi unadharau, hamna. Ukosefu wa maarifa. Jua leo yuko network gani? Soma. Na ni vizuri kujua mzunguko wake. Kama una rafiki yako, jua mzunguko wake. Kamata kabisa zile siku zake.
Ujue mzunguko. Ujue leo ovulation yai linatengenezwa. Leo nimeshakuwa tayari. Huyu ni kucheka cheka tu. Huyu mnamwangalia nani?